Previously.
Sikia Mary, si niliwaambia patie mheshimiwa time.
Hiyo time kwani tunampatia time mpaka lini?
Maneno ya uongozi yakiendangi mbio mbio hivyo. It takes time. Mambo ni pole pole.
Hiyo yako hata achana hiyo yako. Mimi hata mtoto wangu hapa hivi ni orphan. Hata sijapewa basari, nampigia simu achukui simu, anakata simu zangu.
Kwani unataka kusema wale watu wanakunywanga pombe hawaendangi kanisa?
Wanaendaga kanisa, sijakataa.
Na kwani si hiyo kanisa ndio tunabomoa? Ndio hata hii club itakuwa imejengwa kwa msingi wa kikanisa. Tagawana hii. Alafu muendelee kufanya kazi fiti hivyo.
Ah, hii upuzi. Hata shetani mwenyewe angechoka.
Mazee Kinyash vile usiniza atakuja kujuma kifua siku moja.
Kwa nini?
Hebu ona.
Hello J. Yes, umefika wapi? Yeah, this is about hiyo gari nimekwambia kuja nayo. No, you need to hurry. You need to hurry, bro. Sawa sawa. I'm waiting for you.
Kijijini kwetu kampeni zimefika tena. Okay. Mabango kila mahali hadi kwa kuku wa jirani tena. Wanaahidi barabara mpaka shamba la chifu. Na wifi kwa zizi, jamani hii si ufifu. Wanasiasa mnapenda kelele, maneno mengi kama disco za mitaani tele. Lakini sisi
Uko na pressure.
Hii ndio gari umepata? Hii gari gani? Tunaenda kuchota madema watu tunabeba mweshi.
Ah, hii gari iko sawa.
Gari iko sawa nini? Ungetafuta hata gari kubwa.
Na pesa gani?
Come on.
Hii gari iko sawa. Mhesh hata ataipenda. Ki Volkswagen.
It's not about kuipenda, ni about the antics, anakaaje akishuka kwa hii gari.
Okay.
Hii ni gari ya mademi, hii ni gari ya kwenda huko Marali.
Tulikuwa na short period of time. Hakuna kitu ningefanya. This is what ama tutembee ama tuite Bolt. Seri.
Anyway, ni sawa. What we do, eh? I hope umejipanga. Leo tuko na shughuli mingi. We are getting to the office. After the office we have an event to attend at the church.
Yes.
So pale nataka ukuwe standby, bro.
Okay.
Social media ina need kuwa active. Mhesh akifika hivi ma reels, bro.
Ma reels,
Close ups akisalimiana na watu nini nini nini. You need to place him where he needs to be.
Na capture. Yes.
Sawa? So social media ikuwe active all the way through. Anything amesema yenye ni crucial unaweka pale.
Capture, yeah.
Tafadhali, eh? Sawa.
Ni nini mnaongelea nje?
Tulikuwa tunapanga kazi.
Time mbaya, twendeni.
Yeah, let's go.
Ah, karibu Mhesh.
Ni nini inaendelea hapa? Mumesikia nimekuwa mtoto muniletee toy ati toy na mashi na nguo zangu.
We are sorry Mhesh, gari zimechukuliwa.
Gari zimechukuliwa wapi?
There's something that hatujamalizana na Mr. Kopei, so he had to take his cars.
Nilikwambia hii mambo useto. Edi, nilikwambia useto. Hii ni aibu gani unaniletea? Nitaenda aje na toy kuenda kuogelea watu naishi?
Mhesh, tutumie tu for now, for today, just for today.
Mhesh, si mbaya sana.
Mnanikasirisha sana nyinyi.
Just for today, Mhesh.
Mnanikasirisha sana nyinyi.
For today, Mhesh.
Si understand kwa nini hata mungetafuta hata gari kubwa kidogo, gari ya kuingia. Sasa kwa nini sasa mnanirudisha chini?
At least ni German na interior iko smart. We are sorry. Twende tu.
Lakini mama kotwa mandazi hutusaidia bila makelele. Hana mabango wala spika, lakini kazi zake zinaeleweka tele.
Ndio ile ujinga.
Wanasiasa mnapenda kelele, maneno mengi kama disco za mitaani tele, lakini sisi tunahitaji kazi, si porojo za bure. Tupeni
Ni nini hii gari bana haiwaki?
Ede.
Aliniambia ikikataa tuguze guze betri.
Ede.
Guze guze betri alafu. Yes sir.
Ni nini inafanyika?
Kidogo tu Mhesh tu.
Kidogo kidogo, hatuna hiyo kidogo kidogo unasema uniletee gari ya aibu alafu tena
Wacha nionyeshwe mahali inaguzwa. Kidogo tu. Kidogo Mhesh. Please.
Ama tuangalie oil.
Hapana, oil iko sawa.
Ede.
Ama tucheze cheze na hii tamu.
Ede.
Itamka. Hebu jaribu.
Yes.
Kwani bado haijakuja vizuri?
Kidogo tu, kidogo tu Mhesh. Hebu tuende tujaribu. Sorry sir.
Hizi aibu sitaki. Hizi aibu sitaki.
Walio tayari kutumikia, sio kupiga kelele usiku kucha tu.
Alitoka kwa stage tautwa matatu, sasa JPK amekuwa MCA wa mtaa. Kila mchango, kila mti anapanda bila juu Nchini lazima ionekane sahi. Digital hustler wa mtaa, sisi ni ground, ndio kelele anapaa. Tunatengeneza mayu, twende kazi bana. Kelele juu, roho safi nyuma ya show ya maana. Digital hustler wa mtaa, sisi ni ground, ndio kelele anapaa.
Sometimes a good leader needs to make very unpopular decisions.
Ya kubomoa kanisa tuweke club.
Sometimes it's not palatable to mwananchi, but it's the best idea for the ward.
Hapa.
Hizi vitu zingine si lazima kila kitu. That's why you are the leader.
Angalia.
Wewe ndio unakuja uko na zile ideas zenye unafaa kuwa nazo ndio mwananchi asonge mbele.
Mimi tu nataka kukuuliza ni wapi mlisikia kanisa ikibomolewa, klabu ikijengwa?
If it does not make any economical sense, we move. We do.
Sasa tubomoe kanisa. Unajua kwaja, unajua si support sababu tutaja na hii moja kubomoa kanisa ya kwaja, twende tena kanisa ya pili. Itafika mahali hii ward yetu haina kanisa hata moja.
No. No, venye tumeidentify the members who are in that church, hata wanaweza move mahali. Tunaweza kutafutia, wanaweza tafutiwa tent na Mr. Kopei. Wawekewe mahali somewhere, mahali in one of our lands. Because they only go there for one day in the week. Hata hao members walisema wanaenda siku moja kwa kanisa kwa wiki, siku ina kwa bar. Sasa ni nini ya maana ya kujenga?
So
let's try and consider it, but take your time and think about it.
Lakini kubomoa kanisa lazima tukuwe na court order.
Yeah.
Na sasa hii court order tutaipata aje ya kubomoa kanisa?
Mhesh, ni kama umesahau the power of the seat you are sitting on. You are the MCA. You can make calls. Hizi vitu ni rahisi sana, trust me.
Okay.
You are expecting someone? Ah, Brenda.
Hello.
Karibu.
Asante.
Welcome.
Hello. Mr. MCA.
Hello. Hello.
Mhesh, this is Brenda.
Oh.
Yeah.
Ah, Brenda.
Yeah. Brenda is personal assistant to Madam Governor.
Ah, oh, ah.
Yeah.
Pleasure meeting you, Brenda. Kumbe you are the one.
Yeah, she is the one.
Yes, it is me.
Yeah.
I'm surprised you have no idea who I am.
The famous Brenda.
Oh.
Yeah, zile simu mingi ni huyu nakuanga nikizungumza naye.
Eh. Ah, okay, ah, we were not expecting you.
Yes,
That's an ambush, Brenda.
Actually, this is a very short visit because I needed to talk to you on behalf of the governor.
Uh-huh. Okay. Hey, what a pressure.
You had not notified me about this.
No. I didn't have to notify you.
Okay.
Yeah, Mr.
Uh-huh.
MCA.
Yes.
It seems ni kama tumekosana kidogo, lakini lazima turudi line.
Kukosana hatuwezi kosana.
Tumekosana.
Tuko hapa kufanyia wananchi kazi.
What do you mean, Brenda?
Si ni Mr. MCA, Mr.
Uh-huh.
MCA.
Uh-huh.
You know you are just the member of County Assembly, right?
Yes, I'm just the member of County Assembly. Hiyo sijakataa.
No, he is a member.
Very nice. He is.
Yeah.
That is like the bottom of the food chain. Unajua boss wa county ni nani?
Boss namjua vizuri kabisa, si ni Madam Governor ama?
Yes, of course, ni Madam Governor.
Eh. Eh.
Katikati yako MCA na governor, kuna viti ngapi in between?
Eh. Yes. Ni kadhaa ziko kwa MCA.
What is this about, Brenda?
Clear? Yes.
Kama nilivyosema tumekosana. Because it seems Mr. JPK, Mr.
Yeah.
Peter tafadhali, you do not understand your roles as a MCA.
Tafadhali Madam Brenda, not Peter, it's Joseph Paul Kinyanjui.
Same difference ni P. Lakini kwa nini unaruka cheo yako? Umeruka yako MCA, umeruka MP, umeruka senator, unataka kufanya kazi ya governor.
What has happened?
Tukupatie kiti, uchukue ufanye kazi ya governor basi.
What happened?
Si hata mimi sikuelewi.
Huelewi? Juzi si wewe umeenda kuinspect barabara
Barabara ya wananchi.
ya wananchi.
Ni?
Umeacha yako Mr. MCA ambayo umemwaga murram. Ukaenda kuinspect ya governor. Hata kama ni kuinspect, uanze na kitu ingine.
But Brenda, we all want the same thing.
Yes.
Do we?
We have no issue.
Hatuna hicho kabisa.
Na si ufanye kazi yako kwa ground. Ikiisha ufanye yote, endea ya MP, umalize yake, enda ya senator, maliza yake, sasa enda ya governor.
Kwa hivyo sasa hii mambo yote ni juu ya ile barabara tulienda kupiga mapicha pale ya governor.
Kuonyeshana ni wewe unajua kazi vizuri sana. Minister of Potholes.
Welcome to Trio Fuels. Petroli 174, diesel 162, gas nayo 100. Usitembee na gari chafu. Splash and dash tumekupaga. Hata kwa kukura tumewapaga pia. Tuko Thika Road, Roasters Roundabout. Ukiingia ni kama unaenda EABL, utatupata hapo. Hiyo ni kitu ndogo, Madam Brenda.
I think you make, yeah, Madam Brenda, I think you're making a big deal out of this.
Yes.
I am not making a big deal out of this. In fact, this is me not making a big deal. Kama ni governor mwenyewe angefika hapa, huku kungekuwa na smoke without fire, I'm telling you. Tafadhali, Mr. JPK.
Yes.
Kazi ya governor ni kazi ya governor. Wachana na kazi ya governor.
Sawa, sawa madam.
Sawa? Tusisumbuane tafadhali. Eddie.
Have a great afternoon.
I hope I will.
Hey. Kana tuongelee aje? Hako kanataka mwanaume adili nako. Ni kama akana mwanaume. Kanaongelea aje wanaume wawili hivyo? Hata kama ni PA wa governor.
Relax, relax, Mhesh.
Hapana Eddie, hakuna kurelax. Hii mambo nakwambia unafaa una handle. PA wa governor anakuja aje bila wewe kujua?
It's an ambush.
Ambush, ambush. Unafaa ndio nakwambia unafaa ukuwa unajua ground. Sasa PA wa governor anakuja kutupea surprise, wewe uko hapa kama PA wangu na una habari.
Sasa ground, Sasa nitajua aje na akitoka kwake sikujua atapitia hapa.
Si mnaongeaga?
Simuulizangi anaenda wapi?
Ede mimi sijui unataka kudili na mimi aje?
Are you asking me to track her?
Aibu kama hizi, msichana anakuja kutuongelesha aje? Msichana mdogo hata kama ametumwa na gavana. Ajui mimi ni mheshimiwa?
Calm down, calm down, Mhesh.
Who is it? Who is it?
She's Brenda.
Ai, akakasishana tunafaa tukatafutie mwanaume adili nako baya sana.
Sasa mwanaume atadeal na yeye aje? What the hell?
Yaani what the hell?
Z. Hashtag JPK's Land Cruiser auctioned by the bank.
Mtaa unangoja, viongozi wanapita, lakini ahadi bado zinatembea
Oh, habari.
Ah, nzuri sana.
Wewe ndio umetumwa na Njuguna?
Ni mimi.
Ameniambia Emma. Wewe ndio Emma?
I'm Emma.
Ah, karibu, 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 asante.
Asante, asante, asante.
Kitu amekutuma umeelewa?
Mi nafanya kazi na niko social media, TikToks.
So, to, tik, tik.
TikTok.
Aha. Kwa hivyo sasa nita trend namna gani? Mimi nataka niwe wanatambua mimi niko.
Kuna tuna make hizi video si za kitambo.
Alafu tuweke wapi? Kwa TV?
Kwa TikTok, TikTok, TikTok.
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 TikTok ni kama Facebook, fanya nini?
Wachana hizo mambo za Facebook. Sasa kuna TikTok, Instagram, eh. Sijali niko hapa ndakusaidia.
Iko kama Tinder.
Wachana Tinder, sasa kuna anguka nayo, eh. Mafurumbanya, Ndakupeleka na rada.
Oh. Okay.
Ngoja.
Sawa sawa. Kama bora tu ule jamaa ameingia pale, ule kijana nje.
Tunamtoa huyo, usijali.
Hiyo ndio nia.
Kwanza niko na hapa kamoja. Hebu acha nikuonyeshe kwanza. Niko na hapa kamoja. Kuna hii anguka nayo kwanza. Amka tujaribu hii. Kuna hii anguka nayo kwanza. Hii anguka nayo.
Tunaanguka nayo wapi?
Tunafanya hivi, kaa hivi, kaa hivi.
Tunaanguka hapa.
Ehe, kaa hivi.
Hapa, hapa.
Hivi sasa.
Ehe.
Alafu sasa tunaenda hivi chini, eh.
Hivi.
Pole pole tu.
Hivi. Hivi.
Pole pole tu chini.
Hivi, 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 hivi.
Juu. Unajikata hivi, kata, kata, kata hivi.
Oh, hivi, hivi, hivi.
Kata, tunaenda chini.
Oh, we ni kagumu.
Tunaenda juu.
Magoti kidogo inakataa lakini
Hivi, eh.
hivyo, hivi, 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 hivi.
Hivyo sasa, eh.
Hivi sasa, si ndio?
Tunaanguka nayo chini, juu, chini,
Ehe, hivi. Tunaanguka juu, hivi, chini, juu, hivi, juu, chini.
chini. Alafu kuna hii inaitwa mapanga le. Tunakata.
Hivi tunakata, tunakata.
Tunakata.
Hivi, hivi, tukienda chini, juu.
Tunakata, tunaenda chini, juu, chini. Unaona vile ni rahisi, eh?
We. Wa!
Haina shida. Tuko hapa ndakusaidia.
Hiyo ni kama nimekuwa gym.
Rada ni safi.
Sasa tufanye hivi.
Niko na kamkutano kidogo pale. Nikimaliza wewe usiende.
Haina shida.
Lazima tufanye kitu leo, si ndio?
Ah, kabisa.
Wewe kaa natumana uletewe chai, unataka chai ama unataka juice ama soda ama?
Ah, kasoda tu niko sawa.
Aya, wacha niko niingie ndani, sawa?
Sawa.
Haya. Asante.
Ni sawa. Ni sawa.
Safari ndefu mbele yangu, njia yake sijui, lakini sauti yako Baba huniongoza gizani.
Ngoja ngoja. Sawa. Ni sawa. Haya, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya, ni sawa. Ni sawa. Ni haya, tusikizeni. Sawa. Sawa sawa, asanteni sana. Kiongozi. Karibu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nashukuru kwa hii kusimama, mmesimama na kanisa. Hii ni show mzuri sana ya kanisa. Watafanya hivyo. Mtu anataka kubomoa kanisa tunakataa. Si ni kweli? Tunajua mahali kanisa imetutoa. Na tunajua mahali kanisa imetoa watoto wetu. Na tunajua mahali kanisa imetoa hii community yetu. So wakikuja hapa tunataka kubomoa kanisa, hiyo hatutakubali. Si ni kweli? Na nimefurahi vile mmesimama na kanisa. Na tuendeleeni vivyo hivyo. Kwanza hata naona mheshimiwa pia amefika kutunga mkono. Yes.
Nimesikia kilio chenu nikiwa mbali sana. Kiongozi afai kubomoa nyumba ya Mungu.
Aje sasa.
Kwa sababu akibomoa nyumba ya Mungu, yenu atabomoa. Sisi hatutakubali mtu yeyote abomoe kanisa, hata kama ametoka wapi. Hii kanisa itakuwa hapo hapo. Mimi kama kiongozi wenu, mimi kama Kombo, sitakubali. Nitahakikisha kila kitu itafanyika tuzuie huyu kiongozi ambaye nyinyi mlimchagua.
Hatuwezi rudia.
Hakuna njia tutakubali. Makosa mlifanya, sasa hatuwezi rudia tena. Mumeona mkichagua mtu ambaye hajielewi, mambo yanawafanyia hapa.
Ndio tumeradi UK, yani hapa tunauza XUK items. Kila kitu ya kitchen yenye unahitaji tuko nayo. Wewe ni mpishi, tumekupaga. Ha, pia toys tuko nazo, box ama hata moja moja. Pia kwa show tumekupaga. Duvets, bed sheets, maguo za watoto, za watu wazima, carpets zote tuko nazo. Diapers za watu wazima na watoto sorted. Hapana kaa bila kujiangalia kwa kioo. Wale pia wa bedsitter tumewasort. Ma high density ndio tuko nazo. Ehe, waipe mona tunaweza kakusort. At DMV Shipping, we bring you quality XUK toys and household items that you can trust. Tuko wapi? Eastern Bypass, hapo tu karibu na Afro Sayari. Ukiingia na hiyo njia utapata Viken Industrial Park.
Mimi pamoja na pasta wenu hapa nahakikishia kwamba kanisa yenu itakuwa na hakuna mtu ataguza.
What is this?
Sikia mtu ana, yani unauliza what is this? You are the one supposed to know what is it. At what is this? Hiyo ni swali gani unauliza?
I don't understand, Mhesh.
You don't understand? Yani endi wewe ndio unafaa kuwa unapaka hii mambo alafu unasema you don't understand.
Just a moment, sir. Mr. Kope is calling.
Huh?
Yeah, Mr. Kope is calling. Mr. Kope. Yes. Fine, thank you. No, calm down. Calm down, Mr. Kope. No, hii si kazi yetu.
Sisi tutahakikisha hakuna kitu kama hiyo itafanyika tena. Asante sana.
Makofi kwa kiongozi.
Asante, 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 asante.
Asante sana kiongozi. Thank you so much. Thank you.
Hakuna mtu atafanya mambo ambayo haifai.
Yes.
Ha? Kabisa.
Haya, Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe tena. Vile kiongozi alivyoongea si ni sawa?
Haya.
Tusikubali mtu atubomole kanisa. Kanisa haiwezi bomolewa na hatutakubali. Kwa hivyo tuliona makosa tulifanya wakati mwingine, si ndio? Na raundi lazima tufanye kitu inafaa. Juu hatuwezi weka watu kwa uongozi ambao wanakuja later kutubomolea kanisa. Hatutakubali. Haya, nimeshukuru mandugu zangu.
Haya, asanteni.
Siku ya Jumapili tutatengeneza tena kitu kanisani na tutawaita hivi hivi, tutakaa chini na tena tuongee vizuri, si ni sawa? Mimi naomba niongee na kiongozi hapa kidogo, alafu nikishamaliza na yeye, nyinyi msiende, mkae tu hapa, alafu pia yeye ataongelesha hivyo vingine tena, si ndio? Si hapo ni kweli? Acha tuongee na kiongozi. Huyu ni kiongozi wetu na tunamtambua sisi wote. Sasa niongee naye hapa ndani, alafu yeye ajue vile ataongelesha kama watu wake.
How do you want to sabotage you? No, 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 no. No, no, you're getting it wrong. No, it's not us. No, we are on the same side. Mr. Kopei, I am on your side. Mhesh is on your side. Everyone is on your side. Why would you accuse us for such? No, sio sisi bana. Wallahi billahi si sisi. No, no, it's not us.
Leadership is not about noise. Leadership is about responsibility. Lazima uchunge mwananchi ambaye alikuchagua. Mimi kama Kombo ina experience na najua kwamba mwananchi ndio number one, kiongozi ako chini. Lakini ikifika kwamba umeanza kuwa wewe ndio uko juu, hiyo haiwezekani.
Guys, ni kama mtu alituroga, alikufa na kazikwa.
What is happening?
Kombo has another viral video.
Lazima uchunge mwananchi ambaye alikuchagua.
Look at him. Ona vile anachocha watu.
Mwananchi ndio number one, kiongozi ako chini.
Now, how is this leadership? Huh? Hii ni leadership aje? Huyu mzee si tulimng'oa, shida yake ni nini?
Lakini ikifika kwamba umeanza kuwa wewe ndio uko juu, hiyo haiwezekani.
Si awashane na sisi. Ai. Lakini mnajua ni nini inafanyika? Huyu ni Kopei. Hii ni plani ya Kopei. Hii yote imepangwa na Kopei. Hmm? Nani ni kwa nini anatucheza?
Mhesh, I don't think it's Kopei. Kopei wants us to succeed.
He wants us to succeed, but wewe kila saa ni kushinda ukimtetea, ukimtetea, ukimtetea.
For real. Kopei wants us to succeed. I don't think it's him. But I'm worried about the sudden appearance of Kombo.
Yes.
Ametoka wapi? From nowhere.
He's gaining too much popularity. He needs to be stopped.
Ai. Hapana, nimeget. Ni governor.
Governor?
Governor ndio anabebaka hii mambo yote. Eh? Angalia mzee Kobo, si Kobo, si Rasta administration. Si Kobo alikuwa anawaka na huyu mama. Sasa si sahi mimi nimeingia tu kimchezo mchezo tu kimugumugu kutoka Kamagera mpaka kwa kiti.
Kwa nini hao watu wakukatae na ni watu wako?
Ehe, kwa nini? Eh? Hii ni governor anapaga.
So the governor wants to impeach you.
Of course, hiyo ndio kitu wanapaga. Hmm? Sababu hatuko kwa laini moja nao hivi. Hmm? Nini ingine wanaweza kuwa wakifanya kama si kunipangia kuniimpeach? Hmm?
Mhesh, I think watu wanafaa kukuona, wakumbuke mapenzi yao kwako.
Uko ground eh?
Yeah.
Ground eh? Mnasema twende.
Twende.
We need to awaken the first love.
Eh.
Yes.
We ni mtu wa watu.
Si ndio?
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Mimi ni JPK.
We ni JPK.
Yes.
Mimi ni JPK.
We ni JPK.
Twende ground. Twende ground.
Let's move.
Twende ground.
Kulikuwa na kijana anaitwa JPK. Alisema kesho maendeleo.
Halo, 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 halo. Halo, halo. JPK eh? JPK ya. JPK eh? Eh? Washani wanaishi, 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 washani. Tulieni, tulieni. Tulieni. Hapa, hapa, tulieni kidogo, tulieni kidogo. Tulieni kidogo. Eh?
Haya, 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 haya. Haya, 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 haya. Lazima watu wetu tuwatreat na dignity. Mambo ambayo wananchi wanafanyiwa hayafai. Dignity ni kitu cha maana. Na mmeona ni kwamba kiongozi wenu hapa anajaribu kuwachezea hivi hivi. Eh? Ameuza shamba ya kanisa na ametumana watu wabomoe. Hiyo haikubaliki, si ndio? Lazima tutetee haki zetu. Haki zetu kama wananchi tutetee. Si ni kweli? Basi kama vile tulivyosema na kiongozi wa kanisa pastor, nafikiria kitu mmepata yenu. Muende nyumbani kwa amani na tungoje tuchukue hatua ambayo inafaa, si ndio? Asante, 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 asanteni sana, asanteni sana, asante, asante. Haya, haya, sawa.
Sasa na tunaangalia.
Ede, Ede.
What the fuck?
Ni nini hiyo? Ni nini hiyo, Ede?
Wrong. No, listen, Mhesh.
No, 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 ni nini hiyo?
Mhesh.
Hizo ni aibu gani sasa unajaribu kunionyesha?
Mhesh, Mhesh, what happened, eh? The ground is not okay currently. Unajua walijua hiyo story ya church.
Lakini unawasha aje nikuje kwa ground kama ground haiko safi?
Mhesh, Mhesh, don't shout.
Wacha kushinda ukiniambia Mhesh, Mhesh, Mhesh. Unaona hizo ni aibu gani naonyesha hapo?
Please don't shout. Please don't shout.
Wananichautia, wananichautia.
Please, please, Mhesh, don't.
Ati no, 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 wanakataa niongee, wanakataa niongeleshe watu.
I know, but don't shout, Mhesh. Usishout. Relax. Relax. Tutatengeneza mambo.
Hakuna kutengeneza mambo.
Relax, Mhesh, tutatengeneza mambo.
Huyo mzee aibu zenye anajaribu kunionyesha. Si mimi ndio nimekalia kiti. Si tulimtoa kwa kiti. Kwani anajiona ako na nguvu aje? Anajiona ako na nguvu aje?
Relax. No, Mhesh, usishout hapa. It's not still safe.
Uchaguzi ukikaribia, tutamuona tena mtaani, tabasamu na kofia ya chama, akisema ndugu zangu, safari bado.
Twende, twende kwa gari kwanza.
Wananchi wanaimba, matumaini yanaishi, lakini safari tutakumbuka ahadi za JPK. Lakini safari tutakumbuka.